Hayatojibiwa. Maombi yetu hayatojibiwa. Na katika maisha yetu ya kila siku, Biblia inakiri kwamba tuko kwenye kizazi au tuko kwenye nchi ambayo imejaa uovu wa kila namna. Kwa hiyo wakati mwingine unapoingia kwenye maombi yako, swala la kujitakasa lisiwe kama tatizo kwako. Maana kuna watu wengine wanajiona ni watakatifu hao, hawana shida, lakini mimi ninachokiona ni kumzoelea Mungu sana. Na unapomzoelea Mungu sana, basi hiyo ni tatizo moja linatengeneza kiburi ndani ya mtu, na kiburi ni dhambi mojawapo ambayo inamsababisha Mungu asijibu maombi yetu. Kwa hiyo mara kwa mara unapoingia mbele za Mungu, kama unashuhudiwa mara, lakini vizuri ukajitakasa. Wakati mwingine kupanda tu daladala, unaenda mjini, kuna maneno mengi yanazungumzwa kwenye daladala, yanakunajisi. Kitu kimoja ambacho kimenishangaza sana, nikasema lazima nikubaliane nacho hiki kitu. Ukipanda basi, hilo limenitokea mimi wakati naenda mkoani kwa kupanda basi. Ukipanda basi la kwenda mkoani, kwa mfano unaenda Arusha, katika lile basi mle ndani wameweka TV. Sawa? Mimi mara nyingi nikisafiri napenda kukamata Biblia yangu. Kwa napanda, nachukua, nasoma Biblia yangu, natafakari mambo yangu. Wakati mwingine labda naenda kwenye semina, wakati mwingine labda nakuwa hivi. Kwa hiyo mara nyingi napenda kukamata Biblia yangu. Lakini ndani ya lile basi muda utafika watawasha zile TV zao. Wakishaanza kuwasha TV zao, wanaanza kuweka miziki yao ambayo mimi kwangu inaninajisi. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho Mungu nimesema Mungu anabidi anisaidie. Ndombolo inaimba pale. Ndombolo, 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 ndombolo. Wewe unajifanya umekauka, umejifanya uelewi, unasoma Biblia yako, si ndio? Lakini nataka nikwambie hivi, kubali, kataa. Itaenda ndombolo, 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 ndombolo. Baada ya muda taratibu unakujikuta nao unatingisha tingisha mguu kidogo. Ndombolo, ndombolo, ndombolo. Unatingisha mguu kidogo. Ah, jamani, sizungumzi ukweli. Yaani ulikuwa hutaki kabisa na una time nayo. Na umejikataa huko, umeweka hapo, ukaweka Biblia yako unasoma, lakini ile sauti inakuja. Labda usijui uchukue nini uzibe kwenye masikio yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukakwepesha kuangalia kwa macho, lakini sauti inafanya nini? Inaingia. Unajua siku moja nilitoa mfano hapa, nikasema hivi, hata ukikutana na mtu mbaya wa uso, sura yake mbaya, siku ya kwanza utamshangaa. Unasema, bwana huyu ana sura mbaya. Lakini kesho ukikutana naye, unasema, jamaa ana sura mbaya lakini naeka, lakini ukikutana naye siku ya tatu, wiki, matokeo yake anaweza akawa rafiki yako kabisa. Na ukasahau kabisa kama alikuwa nini? Alikuwa mbaya. Sasa ukikaa na hii miziki kwa muda mrefu, masaa mawili, masaa matatu, unajikuta na wewe unazoea, unaona kawaida tu. Si ndio jamani? Kwa hiyo swala ninachozungumzia hapa, pointi yangu ni kwamba tusijifanye kuwa ni watakatifu sana hata tunapoingia kwenye maombi yetu tukashanda tukaacha kujitakasa. Kuna mambo mengi sana katika ulimwengu huu ambayo yanatunajisi pasipo hata sisi wenyewe kutaka. Kwa hiyo ni vizuri tujitakase vizuri tunapoingia nini kwenye maombi yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5. Namba 5. Kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Kama unataka maombi yako yajibiwe, basi kaa ndani ya Yesu. Katika Injili ya Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 7, kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15 na Ule mstari wa 7, Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, lolote lile muombalo litafanya nini? Litatendewa. Kwa hiyo kama tunataka tupokee majibu ya maombi yetu, lazima tuhakikishe tunakaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Nje ya hapo sio rahisi kabisa maombi yetu yakajibiwa kama vile ambavyo tumekusudia au kama vile ambavyo tunataka. Namba 6, weka neno la Mungu ndani yako. Namba 6, weka neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu ndio linakuongoza wewe kwenye maombi yako unayofanya. Jana nilisema hivi, maombi maana yake ni kudai ahadi ya Mungu katika maisha yako. Na tunapozungumzia ahadi ya Mungu, tunazungumzia ile ahadi iliyo ndani ya neno la Mungu. Huwezi ukaomba sawasawa kama ulijui neno la Mungu. Kwa hiyo kipengele kimoja kitakachokusaidia wewe ili maombi yako yajibiwe ni kuhakikisha kwamba unajaza neno la Mungu ndani yako. Weka ndani, soma neno la Mungu. Jitahidi kushika baadhi ya mistari ya neno la Mungu, kwa sababu sio katika mazingira yote utakuwa na Biblia yako, sio katika mazingira yote utakuwa huko katika mazingira salama. Kuna wakati mwingine utajikuta huko kwenye mazingira hatarishi, unalihitaji neno hapo litoke ili majibu yako yapatikane katika maombi yako. Kwa hiyo hakikisha unakula neno la Mungu sawa sawa. Kadiri unavyokaa kwenye neno la Mungu sana, na ndivyo hivyo unapompa Mungu nafasi kutenda au kujibu maombi yako. Ukiwa na neno la Mungu sio rahisi kuomba maombi batili. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana siri mojawapo ya kutokupata majibu ya maombi yetu ni kuomba maombi batili, maombi ambayo hayakubaliki na Mungu. Kwa hiyo hakikisha unakula neno la Mungu sawa sawa. Chukua Biblia yako, tembea nayo Biblia yako. Unamuogopa nani? Unamuonea aibu nani? Tembea na Biblia yako. Soma neno la Mungu popote pale utakapokuwepo. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Anaendelea pale mstari anasema vitu vyote viko utupu uchi mbele yake, hakuna chochote ambacho neno la Mungu haliwezi kuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Popote unapokaa, kaa na Biblia yako. Na Jumanne moja hapa nilizungumza nikasema sasa hivi tuko kwenye nyakati za mwisho. Haleluya. Mikakati inafanyika kulichakachua neno la Mungu. Kwa hiyo achana na mambo ya kusoma Biblia yako kwenye mitandao, kwenye simu, inaweza ikabadilishwa wakati wowote. Tafuta Biblia yako ya kitabu. Una uhakika ya neno lako lilolikamata kwenye kitabu. Tafuta Biblia ya kitabu, achana na Biblia za kwenye simu, achana na Biblia za kwenye mtandao. Nataka nikwambie hivi, kuna mkakati sasa hivi unaendelea, shetani anaufanya kubadilisha hilo neno. Na niliwapa mfano mmoja hapo, nikasema kanisa la Katoliki, Papa katangaza dunia nzima, kasema wamefika hatua wanaona bora wabadilishe Biblia, ile Biblia imepitwa na wakati. Papa Roma ni Katoliki. Sasa hiyo ni mikakati ya kuliondoa neno. Sasa lazima ufike hatua na wewe uamke. Acha kutegemea hizo Biblia hizo kwenye vitabu vya nani hizo inaitwa nini, simu zako.
sijui kwenye iPad hizo nini. Lazima uwe na Biblia yako ya karatasi ile. Maana sasa hivi mtandao watu walivyokuwa bwana, shetani ni muuni sana, yani ni mjanja sana. Yaani kaona kama hapa hawa watu nitawapeleka mpaka kwenye kipindi fulani, alafu nikishawapeleka kwenye kipindi fulani wote watakuwa tayari wameingia. Wakishaingia alafu mimi nawageuza. Kwa hiyo tutaenda hivyo kwenye mitandao, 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 matokeo huku vitu vyote vinafutika, vinabaki kwenye mtandao, alafu mnaachwa, mambo yanageuzwa pu. Hakuna mahali pa kushika. Geukie jirani yako mwambie nunua Biblia. Nunua Biblia. Na sijui wewe, lakini ili uwe mwalimu mzuri wa kulielewa neno la Mungu, usiwe na Biblia moja. Yaani wakati unaposoma neno la Mungu, achana na kuwa na Biblia moja. Angalau uwe na Biblia tatu za matoleo tofauti tofauti. Ili unaposoma neno pale, una uwezo wa kuangalia sehemu nyingine ni lile lile kweli, na una uwezo wa kuangalia sehemu nyingine pia angalau ni lile lile kweli. Kuna mistari baadhi imefutwa kwenye Biblia yako. Kama uko na simu hivi, kuna baadhi ya mistari imefutwa na itaendelea kufutwa. We kama una simu yako, fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17, afu angalia mstari wa 21 kama upo. Wale wenye simu, naongea wenye simu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukuti huo mstari. Hello? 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 Hicho ni kipengele cha ngapi? Kipengele cha 6. Kipengele cha 7, tii amri za Mungu. Tii amri za Mungu. Kipengele cha 7, tii amri za Mungu. Ili maombi yako yajibiwe, tii amri za Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Biblia inasema, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Kama unahitaji maombi yako yajibiwe, zishike amri za Mungu. Shika amri za Mungu. Maombi yako yatapata majibu, yatapata matokeo. Namba 8, uwe mwenye kuzaa matunda. Uwe mwenye kuzaa matunda. Uwe mwenye kuzaa matunda. Injili ya Yohana sura ya 15. Injili ya Yohana sura ya 15 na mstari ule wa 16. Injili ya Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16, Biblia inasema, si ninyi mlio nichagua mimi, bali ni mimi niliye wachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Injili ya Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16. Injili ya Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16, Biblia inasema, si ninyi mlio nichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ili maombi yako yaweze kujibiwa, unahitaji kuwa mtu mwenye kuzaa matunda. Tunapozungumza kuzaa matunda, tunamaanisha kuleta watu kwa Yesu. Unajua, ukichunguza sana maombi tunayoomba, Mungu hayuko sana kwenye mtazamo wa mambo ya mwilini. Hiyo ndio kanuni ya msingi. Yaani Mungu yuko sana kwenye kanuni ya mambo ya rohoni, kwa sababu hilo ndilo lengo lililomleta hapa kwetu duniani. Sasa kama Mungu atakuwa anakupa wewe unachotaka, anakupa tu unachotaka, anakupa tu, alafu wewe hakuna chochote unachokifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ni hasara. Sasa mimi nampenda sana Mungu kwamba kama unataka nijibu maombi yako, na wewe fanya kazi yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Fanya kazi yangu. Sio tu ya kwamba yeye Mungu tu akupekupe, matokeo yake ndio kwanza utakengeuka huko na utafanya vitu vya ajabu. Cha msingi ni kwamba fanya kazi ya Mungu ili umpendeze Mungu, na Mungu naye atakupendeza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili liingie kwako, jue kwamba ili Mungu ajibu maombi yako, kitu kimoja wapo kinachomshawishi Mungu ili ajibu maombi yako ni wewe kuzaa matunda. Shuhudia watu, lete watu kwa Yesu, fanya kazi ya Mungu. Mungu hakukuweka hapa duniani ukae tu, ubweteke tu hivyo, ule tu, unywe hivyo. Hapana. Mungu kakuweka hapa kwa makusudi ufanye kazi yake. Sasa lete watu kwa Yesu, shuhudia watu. Hata unashindwa basi kumshuhudia, mle basi hata angalau msaidie ili aweze angalau kufika kanisani. Haleluya, mlete kanisani. Unajua atakutana na injili na ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Yesu anasema na matunda hayo yakapate kukaa. Lazima hao watu wafuatiliwe. Yaani Mungu anakupa wewe thamani ya hali ya juu sana anapoona umemleta mtu kanisani ameokoka, lakini bado stili amekaa kanisani na amefanyika kuwa mwanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natoa kazi. Wazungu wanasema natoa assignment. Haleluya. Natoa assignment. Tarehe 8 mwezi wa 5, kila mmoja hapa aliyeketi hapa hakikisha analeta mtu mmoja kanisani. Yaani hata ukileta mume wako mimi sina neno. Lakini ya kila mmoja aliyeketi hapa leo, tunakwenda kuhitimisha maombi haya. Kumbuka na uelewe, kitu kimojawapo chenye kumshawishi Mungu ili ajibu maombi yako ni kuzaa matunda. Sasa na sisi lazima tuoneshe mbele za Mungu kwamba hilo tumelipokea na tumelikubali na tunalifanyia kazi. Unajua Mungu anakwenda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu unapomwambia Bwana hilo nimelikubali, Mungu anaangalia moyo, Mungu haangalii sura, anajua kwamba umemaanisha au hujamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu tarehe 8 Jumapili, na nachelea kusema kesho Jumapili kwa sababu wengine hapo watatoa uzuru hapa. Watasema baba askofu, sasa kesho tu tutampata wapi huyo mtu? Sasa mimi natoa wiki nzima. Wiki nzima. Tarehe 8 Jumapili mwezi wa 5, kila mmoja aliyeketi hapa hakikisha ibada ya Jumapili unakuja na mtu. Lete mtu. Halo? Na ukiweza lete wawili. Si unajua, yani ukileta watu wawili una uhakika zaidi kuliko kuleta mtu mmoja. Yaani unaweza ukaleta mtu mmoja hapo alafu asikae.
Akaombewa tu hapo, akajazwa Roho Mtakatifu huyo, akaishia zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukileta watu wawili unajua huyu asipokaa huyu, huyu anakaa huyu. Ukileta watu watatu ndio kabisa una uhakika kabisa hapa lazima mmoja atabaki. Lakini unajua unaweza ukawafuatilia watu watatu ukampata mmoja. Lakini ukimpata mmoja ukamfuatilia huyu unaweza ukawakosa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 8. Mwambie mwenzako usisahau tarehe 8. Haleluya. Namba 9. Kipengele cha 9, ili Mungu ajibu maombi yako lazima uwe na imani wakati wote uombapo. Lazima uwe na imani wakati wote uombapo. Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 24, Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Waebrania tena sura ya 11 na ule mstari wa 6. Nitarudia. Uwe na imani wakati wote uombapo. Marko sura ya 11 mstari wa 24, Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 na Waebrania 11 mstari wa 6. Kama unataka maombi yako yajibiwe, lazima uwe na imani. Lazima uwe na imani. Kama una imani ya kumwamini Mungu kwamba yupo na pia anajibu maombi, huwezi kufanikiwa, huwezi kupokea katika maombi yako chochote.